Igizo letu. Tunaomba gari nyingine inaingia, na wakati huo huo tunaona wahudumu wetu wakiendelea na kazi. Hii ni maonyesho kwamba hospitali yetu ya mkoa wa Arusha ya Mount Meru ndiyo inayoingia. Kwa sasa tunaona ni jinsi gani akina mama wakitoka wakiuza vitu vyao na wengine wakipita na neti zao, lakini hao wote ni wajawazito. Sasa basi, kama tunavyoona kituo chetu cha kutolea huduma cha hospitali ya rufaa ya Mount Meru pamoja na kina mama hawa wakifanya biashara mbalimbali za uuzaji wa matunda na vitu mbalimbali. Tunaomba na wengine tunawaona wamejivika neti, wameshika vyeti vyao, wameshika kadi zao. Hii yote inaashiria nini? Hebu ngoja sasa tuone nini kinaendelea. Tunamuona mama mjamzito akiendelea kuuza matunda yake kwa ajili ya kupata maslahi yake. Haraka. Haya basi, anaendelea mama yule mjamzito amepata bahati mbaya, anaendelea kuuza vitu vyake, lakini wakati huo anaonekana ameshapata uchungu. Uchungu wa nini? Huyo naona ameandikiwa, amehangaishwa pale. Wafanyabiashara wenzake wanajaribu kumsaidia na kumleta katika kituo cha kutolea huduma cha kutoa. Naona hapa kabisa ameshachafuka kila mahali, lakini ndio hivyo tena, wacha watoa huduma wamsaidie ili waweze kumweka kwenye kitaa ili apate huduma zake stahiki. Hapo hapo tunaona mbele yetu kwamba na sasa hivi naona wameitwa ndugu jamaa na marafiki ili waje kuona. Wakati huo akiendelea kupata huduma, madaktari wakihangaika kumsaidia na wauguzi, lakini wakati huo tunaona wazazi wanaingia ili waweze kujua nini kinaendelea. Matokeo, wakati wakiwa wanahangaika kumsaidia, wamebahatika, wameweza kupata mtoto, wameweza kuhangaika na kupata mtoto salama, lakini bahati mbaya mama yule amepoteza maisha. Kwa hiyo basi wameweza kufanikiwa kupata mtoto, lakini mama amepoteza maisha yake. Ndugu zangu, tunaomba sana wazazi, watoto wanalia kumlilia mama yao, lakini imeshindikana. Madaktari wamejitahidi kuokoa, imeshindikana. Mama amepoteza maisha. Lakini wakati huo huo tunaona wale ambao waliweza kuwahi kufika kwenye kituo cha afya wanaendelea na matibabu na kupata huduma na uzazi salama, na mtoto wao amezaliwa akiwa salama. Kwa maana hiyo, tunaomba wananchi tuwahi kufika kwenye vituo vyetu vya huduma ili tuweze kupata huduma stahiki na watoto walio salama, ili kuepusha mama aweze kutoka na mtoto wake akiwa salama.
Yeah.
Kwa maana hiyo basi tunasema hivi,
Naomba njia hii. Hapa naomba pawe wazi hapa. Hapa naomba pawe wazi.
tunasema hivi, Tanzania na uzazi salama inawezekana.
Naomba njia kidogo. Tafadhali. Asante, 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 makofi mengi. Makofi mengi kwao. Safi kabisa. Tumeona namna wanavyoweza kutuokolea maisha ya kina mama na masuala mazima ya uzazi. Hayo kutoka Mount Meru. Asante, asante. Naomba njia hapo iwe wazi. Naomba njia hapo iwe wazi. Ehe. Asante.